Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, mambo vipi popote pale ulipo? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Ni muda na wasaa mwingine tena unapokutana katika ulimwengu wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti, kwa sababu Hatua TV moja kati ya kitu tunachokizingatia ni kuhakikisha burudani, matukio, habari, taarifa, hata michezo wakati mwingine unazipata popote pale ulipo. Lakini wiki imekuwa ya moto sana, hii imekuwa na mambo mengi makubwa hasa katika ulimwengu wa entertainment. Burudani Bongo saizi design kama imechukua nafasi mpya, sura mpya. Januari imeshaanza kuchangamka na mastori kibao kibao. Wengi wamekuwa wakini DM kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia kupitia namba yetu maalum ya WhatsApp wakiuliza ni nini kinachoendelea kati ya Harmonize na Poshy Queen, mbona hujazungumza lolote? Tumezoea muda mwingi unakuwa ukitupa habari moja kwa moja inayomuhusu Harmonize. Ndugu mpenzi mtazamaji, wa spendi kuja na kitu ambacho kinahisiwa, nadhani utakuwa umegundua jambo kama hilo. Sisi Hatua TV huwa tunapenda kukuletea kitu ambacho kina uhakika, muhusika aidha amezungumza ama amethibitisha. Sasa hili ni jipi ambalo unatakiwa kulifahamu kutoka kwa Poshy Queen, Harmonize pamoja na DJ7. In short, 7 hana chake tena kwa hiki kinachoendelea sasa. Mambo mengi mazito na makubwa Harmonize ameamua kuyafunguka na kuweka wazi kabisa kinachoendelea. Safari hii nadhani hahitaji kuficha chochote kwa sababu ni kama ameamua kujilipua na yale aliyoyazungumza akiwa kwenye show Mbeya, sasa anakuja kuthibitisha kabisa kwamba mwamba, yes, alijisemea mwenyewe kwenye wimbo wake amependa tena na amependa kisawasawa. Sasa ameamua kutumegea moja kati ya siri ambayo watu wengi wameshtuka ama hawakutegemea kwamba jamaa anaweza akatoa kiungo katika sehemu ya mwili wake ambacho ni muhimu by the way, na wengi tunafahamu umuhimu wa kiungo hiki, lakini mwamba amesema atakitoa na yuko tayari kukitoa kwa sababu ya Poshy Queen. Ni nini hicho? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Siku chache zilizopita Harmonize alichapisha jumbe kadhaa katika kurasa zake, ni juzi tu hapa kurasa mbalimbali. Kwa mfano kuna ya kwanza alisema ni loyal boy ama loyal man, ametumia lugha fulani ya Kimarekani. Anasema in the world kwamba yeye ni mtu ambaye yuko very loyal, yani ni mtu ambaye ni mwaminifu lakini pia ni mtiifu vile vile. Anasema tayari my love goes with my cell phone, she has my phone password already, akimaanisha kwamba siku zote mapenzi yake yanaenda sambamba na simu yake. Tayari huyo mpenzi wake mpya ameshakuwa na namba yake ya siri ya simu. Na anasemaje? Tayari pia anasema in case you are getting weird reply, still got love for you all. Anasema usishangae kama unakutana na majibu ambayo kidogo yatakushangaza, ni ya kustaajabisha ukichati na mimi, ujue tayari password yangu anayo na anajibu wa watu wengine. Anasema we planned to team up before but haikuwezekana, kwamba walipanga kuwa pamoja kabla lakini haikuwezekana. Anasema wish you all the best, this is my last destination. Onyo, hajawahi kutembea na yeyote ninayemjua mimi, so respect her as my girl popote utakapomuona, stop dramas. Akimaanisha kwamba sasa wamheshimu Poshy Queen kama ni mwanamke wake, hajawahi kutembea na mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshawahi kuwa na yeye karibu ama ameshawahi kuwa na undugu na yeye na urafiki, na ndio maana ametumia kauli moja kubwa matata kidogo kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote anayemfahamu. So sio kuwa naye karibu tu ama sio kuwa na undugu naye tu kama ambavyo alisema hawezi akashare na ndugu kwa sababu DJ7 ni kama ndugu kwake, lakini pia amesema hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote ambaye yeye Harmonize anamfahamu. Sasa hilo sio kubwa, kubwa kuliko yote ni hili siku ambayo aliposti ujumbe akiitambulisha nyimbo ambayo inaitwa Away aliyoifanya pamoja na Marioo, aliandika ujumbe mrefu sana. Sasa labda kwa faida tu ya wale ambao hawakubahatika kuuona, mimi naweza nikaurudia tu huu ujumbe, alafu kwenye majibu ama kwenye comments hapa ndipo palipokuwa na kisanga kizito ambako Harmonize alithibitisha kutoa figo kwa ajili ya Poshy Queen atakapokuwa na tatizo la aina yoyote linalohusisha figo. Yani sio upendo tu, bali yupo tayari kutoa hata kiungo chochote kilichopo kwenye moyo wake, amini kwenye mwili wake, ili aweze kumsaidia mpenzi wake. Anasema Today with Tanzanian most talked about 2024 Poshy Queen. Forget about that big sound. We are vibing. Can I put her on one of my video or just marry her kama wengi wanavyodhania? Congrats bro Marioo, Away the number one record in the game 2024. Akimaanisha kwamba akiwa ni kile kivideo ambacho alikiposti akiwa na bidada ama mrembo Poshy Queen, huku akisema nikiwa na moja kati ya warembo ama wakina dada ambao wamezungumziwa zaidi ndani ya Tanzania mwaka 2024, Poshy Queen. Pia ukiachilia mbali na hiyo ngoma ambayo tunafurahia ikipigwa hapo, si je, naweza nikamweka kwenye moja kati ya video zangu au nimuoe kama wengi wanavyodhania? Hongera Marioo, Away ni nyimbo namba moja kwa sasa mwaka 2024, ni kitu alichokiandika Harmonize. Lakini Poshy Queen pale chini akaja akaandika Adamu wangu mimi hapa, you know? Ya, na hii ni moja kati ya tweet na I mean, ni reply ambayo ilisambaa sana. Hata kuna siku akaweka posti kabisa inayomuonyesha Harmonize akisema huyu ndiye Adamu wangu, na ndio maana nilisema nilinyamaza kwa sababu tulitamani kukuletea kitu ambacho tayari kina uhakika. Sasa kubwa kuliko baada ya Adamu wangu mimi hapa, Harmonize akasema hivi, sio tu damu, hata figo na kutolea Eva 2017, now we here, kwamba sasa tuko hapa. What a history to tell. Nova and Zuu Konde, they must be patient. Life is crazy. Akimaanisha kabisa kwamba si damu peke yake ambayo anaweza akaitoa kwa ajili ya Poshy Queen, isipokuwa mpaka figo bado atamtolea. Huyu anamuita Adam na huyu anamuita Eva. Tukumbuke kuna chimama, kuna chibaba. Bongo bwana, raha sana. Lakini bado akaendelea akasema Nova pamoja na Zuu Konde lazima wawe wapole katika hili. Mapenzi ni ukichaa. Tunafahamu Poshy Queen ana mtoto ambaye ni Nova, maybe ndo anayemaanishwa hapa, na tunafahamu Harmonize ana mtoto mmoja tu ambaye ni Zuu Konde, maybe ndo anaomaanishwa. Lakini baadaye Poshy Queen akasema Harmonize nakupenda bana, mi sielewi. You know what I'm saying? Anampenda yeye haelewi. So there is no drama anymore. Hakuna drama tena zinazoendelea katika hili. So ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba tayari hawa watu wamekuwa kwenye mahusiano tayari. Hawa watu wameshakuwa ni mtu na mpenzi wake. Hakuna jambo ambalo watu wengi nadhani walikuwa wanatamani kuja kushuhudia akithibitisha Harmonize mwenyewe. Kuna moja kati ya mashabiki wa Konde Gang nilizungumza naye anasema kama kweli alichokisema DJ7 kwamba alikuwa na huyu mwanadada na Harmonize kapita naye, akasema yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama swala hilo lipo. Sasa nadhani anaweza kawa anaamini kinachoendelea kwamba tayari Poshy Queen pamoja na Harmonize they are into something. Na mapenzi bana ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakupangia umpende nani, kwa nini, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayejua ni kitu gani unakifanya, moyo wako unahitaji nini, na ni kwa wakati gani unatakiwa uonyeshe kile ambacho moyo wako unakihitaji. Binafsi sina neno wala sina lolote ambalo naweza nikaliongeza hapo, lakini kikubwa tu kwa mujibu wa maelezo ambayo anayaweka DJ7 na haya ambayo anayaweka Harmonize ni vitu viwili tofauti. DJ7 anasema mapenzi alishajaribu kumuua mwaka 2023, vivyo hivyo Harmonize anasema alinusurika kufa kisa mapenzi mwaka 2023. DJ7 anasema alimpenda binti ambaye tayari jamaa ameamua kumchukua na ndo chanzo cha wao kutokuwa karibu na kuendelea kufanya kazi pamoja tena, wakati Harmonize anasema hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine yeyote. Tunafahamu DJ7 amekuwa akimpenda Poshy Queen muda mrefu kama crush wake, maybe hakuwahi kufanikiwa kuwa naye kwenye mahusiano. Kama hili ambalo Poshy pamoja na Harmonize wanalizungumza ni la kweli, basi DJ7 Poshy Queen alikuwa ni crush wake, lakini kilichomuumiza zaidi ni kwa nini achukuliwa na mtu wake wa karibu. Maoni yako ni yapi? Acha comment kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kutucheki WhatsApp kwa namba ambayo tumekuwekea Instagram. Ukibonyeza tu Hatua TV utakutana na namba hiyo, utachat na mimi moja kwa moja nami nitakujibu kwa wakati. David Mwakitalu ni jina langu na linapatikana hivyo hivyo Instagram kama David Mwakitalu. Hatua TV with you everywhere.